Ni siku ya kuwaletea tu vijana ambao wanajikita katika mafanikio kutafuta pesa tu, pasipo kutafuta vitu vingine. Kuna vijana wengine ambao wanatafuta bangi, pombe, wanawake, lakini kuna vijana ambao ninawakuta leo ni wanapambana kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Wana familia, hata kama na familia, lakini anaandaa familia yake iliyo bora yenye mafanikio isiyokuwa na maskini. Twende tukamsikiliza naye, umsikilize, hatuko ndani. Karibu.
Ndio.
Kwa majina yetu nani?
Majina anaitwa Emmanuel maarufu Imadco. Tunahusika na masuala ya decoration za ndani kama vile pazia, tuna shuka, tuna taulo, tuna domat, tuna neti na bidhaa nyingi mbalimbali kama zinavyoonekana. Yes.
Naona bidhaa safi ziko bora, nini si meza, kabati si nini hizi.
Dressing table inapatikana. Dressing table kama hii.
Mtazamaji wa MBUYUNI TV, endelea, ingia, fuatilia kwa makini uweze kupata vitu vizuri. Kama hichi hapa ni bei gani?
Dressing table kama hii hapa ni 200,000, ila kwa bei ya ofisi tunapunguza mpaka 180,000.
Umesema
Unaipata kwa 200,000 ila inakuwa na discount mpaka 180,000.
na hii hapa.
Bei zake zote ni sawa, tofauti ni rangi tu na muonekano.
Sasa kimfano labda mtu yuko mbali, labda yuko Tegeta, yuko ndani kule, hakufahamu. Je, wao watu unawafikiaje?
Watu kama hao ambao wako mbali tunaweza kufuatilia wakafika ofisini kwetu maeneo ya Goba Center roundabout.
Labda una namba ya simu kwa sababu sasa hivi ni mawasiliano, vitu hivi vinaenda kwa mawasiliano.
Namba ya tunapatikana kwa namba ya simu ya 0675088817. Tunapatikana WhatsApp. Kinga Facebook tunapatikana kwa jina la Emmanuel Dickson na Instagram pia Emmanuel Dickson. Karibuni sana.
Asante. Sasa unajua ni ndo kama ni ndoto fulani ninavyokuta duka kubwa hivi lina vitu vya maana vya thamani. Je, hapo kuna vijana wengine na mkuta kwa mtaani anavuta bange, anakunywa pombe, anachezea wanawake, lakini ukimuomba hata buku hana. Je, wewe umelifikiriaje kuwa una kazi kubwa yenye mafanikio makubwa hivi?
Mimi ni kwenye kupambana tu kama kijana, nikaona umri ndo huu, kupambana tukiwa tupambane tukiwa bado vijana, pata chance tunaitumia kama hivi.
Vijana wengine ambao wanazakaa mtaani unawashauri nini?
Nashauri vijana wapambane, wapambane, maisha sasa hivi ni ya ghali, ni kupambana ili kutimiza malengo yetu na ndoto zetu za baadaye.
MBUYUNI TV kuna wengine hawaijui na wengine hawapendi ukitazama, waifuatilia. Je, kwako wewe unawashauri nini?
Nashauri vijana, ndugu jamaa na rafiki, karibuni sana kufuatilia MBUYUNI TV. Karibuni sana.
Asante, asante sana mtazamaji wa MBUYUNI TV, ndio hapo tulikuwa tunasikia tu kwenye mitandao ya kijamii kuna kijana mdogo sana na duka kubwa, na pia sio hili tu, anakuambia Kariakoo lipo, Tegeta lipo. Sasa kama kijana wewe, kwa nini sasa usije kupitia kwake na wewe na duka kama hili ili kusudi uishi maisha mazuri? Maana kijana bila kazi bado huja kama kijana. Kijana ukiwa na kazi na nguvu, fanya kazi kulingana na nguvu na uwezo wako. Asante sana, tunakushukuru sana. Labda mabeki, labda kama mabeki bei gani?
Tuna mabegi kama haya, ni masanduku kwa ajili ya kuhifadhia nguo, masanduku makubwa yanapatikana kwa bei ya ofisi 45,000 tu. Tunazo size ya kati hizi hapa, tunapatikana kwa 35,000 na tuna hizi ndogo zinapatikana kwa shilingi 25,000. Bei ni sawa na bure.
Asante sana, bei sawa na bure.
Tuna na feni pale nje, tuna carpet, zulia.
Sasa kauli mbiu ya hapa bei sawa na bure. Je, kuna sehemu gani inayouza sawa na bure? Njoo hapa Goba Center utamkuta kijana huyu mwenye duka lenye vitu vya thamani za ndani ambazo zinaweza kufanya kuwa nyumba yako nzuri yenye kuvutia yenye heshima kubwa.
Kabisa.
Nakushukuru sana, karibu sana MBUYUNI TV. Asante sana.
Asante sana, karibuni na nyie sana, karibuni sana sana. Patie bidhaa kama zinavyoonekana, karibuni sana.
Asante sana. Namba ya simu labda unaweza kurudia.
Namba ya simu ni 0675088817. Namba unapatikana WhatsApp, Instagram pia unatupata kwa jina la Emmanuel Dickson na Facebook pia kwa jina la Emmanuel Dickson. Karibuni sana.
Hii ni MBUYUNI TV.